Ijumaa hii Kanye West ametupa lawama kwa ex wake Kim Kardashian kwa kuwa inaonyesha hapendezwi na jinsi ambavyo anamuexpose mtoto wake North katika TikTok. Kupitia Instagram alishare screenshot ama picha ambayo inaonyesha mtoto wake North akiwa kwenye TikTok akiongea, na akaandika, "Since this is my first divorce, I need to know what I should do about my daughter being put on TikTok against my will." Anachosema ni kwamba kwa sababu hii imekuwa ndo talaka yake ya kwanza, anataka kujua afanyeje kwa sababu binti yake anawekwa katika TikTok kinyume na kile ambacho Kanye anataka iwe. So muda mfupi baada ya Kanye kuwa ametupa lawama hiyo, Kim Kardashian naye akawa amefunguka kupitia Insta story na akawa ameandika haya maneno akisema, mashambulizi ya mara kwa mara ya Kanye dhidi yangu katika mahojiano na kwenye mitandao ya kijamii kiukweli yanaumiza zaidi kuliko kitu chochote ambacho North anakifanya au kukitengeneza katika TikTok. Kama mzazi ambaye ni mtoaji mkuu, yani main provider, na mleaji mkuu wa watoto wangu, nafanya kila niwezalo kwa ubora kwa ajili ya binti yangu, wakati huo pia nikimruhusu ajielezee katika ubunifu wake katika chombo ambacho anapenda chini ya usimamizi wa mtu mzima, kwa sababu inamletea furaha. Talaka ni kitu kigumu cha kutosha kwa watoto wetu, na obsession ya Kanye huku akijaribu kucontrol na kutumanipulate, kwa maana ya kutaka kufanya anachotaka yeye peke yake katika hali yetu kwa njia ambayo ni negative, lakini pia hadharani, inafanya maumivu yawe makubwa zaidi. Kuanzia mwanzo nimekuwa nikitaka kuwa na mahusiano na uzazi wa kushirikiana ambao ni mzuri, kwa sababu ndo kitu bora kwa watoto wetu, na inanisikitisha, inanitia huzuni mimi kuona kwamba Kanye anaendelea kufanya ugumu zaidi katika kila hatua tunayoendelea. Natamani kuyafanyia masuala yote yanayohusiana na watoto wetu kwa faragha, na ni matumaini yangu kwamba atajibu kwa mwanasheria wake watatu ambaye amekuwa naye mwaka jana kwa ajili ya kusuluhisha swala hili kwa kauli moja. Sasa hiki ni kitu ambacho Kim amekiandika, na baada ya Kim kuandika hivyo, Kanye akarudi tena katika Instagram akawa ame screenshot hiyo Insta story ya Kim Kardashian, alafu akaandika, "What do you mean by main provider?" Katika ile sentensi mwanzo kule kwenye kile ambacho Kim amesema alijiita yeye ni main provider. Sasa hapa anamhoji, main provider una maana gani? Marekani imekuona ukijaribu kumteka mwanangu kwenye siku yake ya kuzaliwa kwa kutonipa mimi anwani. Umeniwekea ulinzi nje ya nyumba kucheza na mtoto wangu wa kiume, kisha unanishutumu kuiba. Ilibidi nichukue vipimo vya dawa za kulevya baada ya hafla ya Chicago kwa sababu ulinishutumu kuwa nilikuwa nimetumia dawa. Trace Romulus, stop manipulating Kim to be this way. Anamuelezea huyu mtu aitwaye Tracy aache kama kumshika akili hivi Kim kuwa katika namna hii. So umeona jinsi ambavyo hii situation imefikia hapo. Kim Kardashian anasema kwamba Kanye amekuwa akimtukana, akimsema vibaya katika interviews, lakini pia kwenye social media, na amejiita yeye ni main provider au caregiver, lakini Kanye anahoji kwamba wewe ni main provider kwa minajili gani, kwa misingi gani? Unaona, anahoji kwa sababu bila shaka naye ni mtu ambaye anahusika katika kuwalea watoto wake. Kwa hiyo inamsikitisha kuona kwamba Kim anajielezea kwamba yeye ndo main provider. So unaona jinsi ambavyo hii talaka ya Kanye na Kim inavyozidi kuwa mbaya, na inaonekana kabisa kwamba wanachukiana sana kwa sasa kwa kile ambacho kinaendelea na maneno wanavyojibishana hivi. Wacha tuone watafikia wapi.